Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, what's up? Call me by the name Shafi the Honesty, Mr. Updates kutokea Shafii TV Online. Last time nilikuletea video tukimzungumzia mzee wetu Saidi Kibore, mmoja kati ya wazee ambao wametrendi sana mtandaoni. Video clip nyingi zimetrendi zikimuonesha bana mzee wetu akiwa anafanya challenge I mean, wimbo mpya Diameter Palette. Of course sio challenge official, lakini ilikuwa ni moja kati ya video clip ambayo imenaswa kwenye uzinduzi wa hiyo ngoma. By the way, ngoma inafahamika kwa jina la Fala. Bonge moja la ngoma, bonge moja la video. Imekuwa ni mwendelezo mzuri sana wa mwanetu Diameter Palette baada ya kuachia ngoma ya Kidampa, na this time around tumeona amefanya ngoma ya Fala, bonge moja la ngoma. Sasa kubwa ambalo linaendelea kutrend, kila mmoja anaongea lake kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ni kuhusiana na huyu mzee. Bila shaka wengi mmemuona. Mzee anafahamika kwa jina la Saidi Kibore. Nilikuletea story yake japokuwa kwa ufupi lakini ni story ambayo imeeleweka. By the way, hatuwezi sema kwa ufupi, ni story kwa urefu kabisa, kwa sababu nafikiri mmemfahamu amini mzee anaitwa nani, lakini chanzo hadi kuvaa uhalisia wa ile challenge ya wimbo wa Fala, vitu vingi ambavyo vimemtokea pia, lakini kuna vitu ambavyo pia tumejifunza kutoka kwa huyu mzee Saidi Kibore. Ni mzee ambaye ana familia yake, lakini pia ni mzee ambaye anaipenda familia yake by the way. Lakini pia ni mzee ambaye ana maono makubwa. Mimi binafsi nimependa the way ambavyo historia yake ilivyokuwa, namna ambavyo ametoka Kigoma kufika jijini Dar es Salaam, hustling zake tunafahamu kuwa alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini at the end of the day amini akafilisika, na moja kati ya vitu ambavyo vimechangia kumfilisi tunaweza kusema pia ni mapenzi au ni wanawake. Nafikiri nilikupa story kwenye video yetu ambayo imepita, na huu ni mwendelezo tu wa comment za wadau. Watu wengi wamekuwa wakikomenti tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanampa pole, lakini kuna wale ambao wanamwambia itakuwa mzee anapenda sana watoto wa 2000. Lakini nikujuze tu huyu mzee ni moja kati ya wazee ambao wana busara kubwa sana, japokuwa mapenzi yamemtesa, lakini ametoa ushauri kwa watu kuhusiana na amini vitu vya hovyo, especially wale wazee ambao umri wao umeenda, lakini bado wanawataka watoto wa 2000. Yeye kwake amesema haiwi fresh kwa sababu utakuta binti anataka aende bichi, lakini mzee unaona bana mambo ya bichi inakuwaje tena something like that. So ni mzee fulani ambaye amekuwa na akili kubwa by the way. Achilia mbali ukiona ile video clip mtandaoni akiwa ameshutiwa wakati anaimba amini ile ngoma ya Fala, watu wengi wanasema mzee ni wahovyo na vitu kama hivyo. So wimbo ni mpya, lakini amewezaje kukariri kwa muda mfupi na vitu kama hivyo. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, mzee wetu alisema kuwa anamfuatilia sana mwanetu Diameter Palette. Alianza kuifuatilia Kidampa, lakini alikosa fursa ya kuweza amini kwenda sehemu ambako wimbo unazinduliwa by the way. Lakini baada ya kuona ameachia ngoma ya Fala akaona bana noma, ngoja nitiririke hadi sehemu ambapo wimbo unazinduliwa. So mimi binafsi nimependa pia idea ya wimbo wa Diameter Palette, the way ambavyo wana clash mapenzi, lakini pia nimependa idea ya huyu mzee. Lakini pia nikujuze tu kwa mzee hakujua kama anarekodiwa last time nilikujuza pia, lakini baada ya kufika amini time fulani za asubuhi akaona washikaji zake wakiwa wanamtumia video watu wengi, akashangaa kwenye hii page yupo, na ni mzee ambaye amekuwa maarufu. Tunafahamu kwa Bongo sometimes unaweza kufanya kitu kidogo wewe mwenyewe ukahisi kama ni kitu kidogo by the way, lakini at the end of the day kitu kinakuwa kikubwa, amini kitu kina trend. So ndio kitu ambacho kilikuwa kimefanyika amini kwa mzee wetu Saidi Kibore, na ni mzee wetu wa Kigoma ambaye this time around anaishi jijini Dar es Salaam. Lakini pia ukimwangalia unaona ni mzee fulani hivi ambaye yuko smart by the way. Tumeona wakati ameenda kwenye huo ukumbi ametinga shati yake fulani ya suti, nafikiri unaiona ya blue ikiwa imepigwa pasi fresh. Lakini watu wengi wanasema kwamba huyu bwana ni mzee ambaye inawezekana wakati wa ujana wake alikuwa ni mzee fulani hivi bisho, tunafahamu mzee fulani wa kishua. By the way ni mzee fulani mtanashati.
Lakini tuliona kitu kikubwa ambacho pia nimekishangaa kwenye ile video clip, amekaa na totos nini, si unajua ni clip ambayo inamuonesha amezungukwa na wamama wengi. Aliona haina haja hata kukaa kwa washikaji nini, something like that. So ametisha sana by the way. Lakini pia amefanya wimbo wa Diameter Pallets wa Fala, ngoma mpya. I mean, imeenda na imekuwa kubwa by the way, imekuwa viral kwa sababu hata mimi binafsi kwa mara ya kwanza kabla I mean, sija prove kama Diameter Palette tayari ngoma ameshaiachia kwenye digital platform zake tofauti tofauti, nilianza kuona video ya huyu mzee. Nilikuwa nafahamu kuwa Diameter Palette soon ataachia ngoma, lakini kabla bado sija prove kutokana na harakati nyingi nimepita huku na kule, mara nakutana na status za wanangu. Ilikuwa ni asubuhi, majira fulani ya asubuhi, nakutana na status za wanangu wakiwa wameweka mzee. Kuna mwanangu mmoja kaweka status akasema, bana vipi, mbona kama kuna mtoto wa 2000 ambaye amemuumiza mzee wetu, umeona. Lakini baadaye nikapita pita huku na kule, nikakuta video clip tena zingine watu wakiwa wanazipa caption. Kuna mwingine anasema, oa mstaafu, mbona kama kaibiwa na mtoto wa 2000, unajua ya wengine wanasema bana mzee wetu ni huruma sana, something like that. So ni clip ambayo imetrend sana, nikaipakua for the first time na mimi. So ni hivyo bana, ni clip ambayo imetrend by the way na imefanya ngoma iweze kuwa kubwa. Bana, mimi binafsi nimpongeze Diameter Pallets kwa kuweza kufanya idea kali za ngoma, lakini pia nimpongeze mzee wetu kwa kuweza kufanya challenge. Lakini sio tu huyu, nimeona pia challenge nyingi tofauti tofauti zimetrend, lakini japokuwa tu challenge namba moja ambayo imetrend zaidi ni hii challenge ya mzee wetu. Challenge imekuwa kubwa by the way, idea pia imekuwa kubwa, mimi nimependa, lakini ngoma pia imekuwa kubwa, ngoma inaenda viral. Mtu yeyote ambaye alikuwa hafahamu kwamba ngoma imeachiwa, akipita pita kwenye hizi social network anakutana na challenge, hii video clip, basi anaenda kwenye digital platform za mwanetu Diameter Pallets, anaenda ku support, ku stream, ku download hali kadhalika. So big time pia. Lakini pia nikukumbushe tu kama ni artist, hakikisha ukifanya ngoma basi unafanya challenge tofauti tofauti kwa watu pia tofauti tofauti, kwa rika pia tofauti tofauti. Au kama unazindua video basi hakikisha clip zinatembea, mtafute mtu kwa ajili ya kushoot video clip mbalimbali ili challenge ziweze kwenda, kwa sababu tumeona kama hivi ni video clip tu ambayo ilikuwa imeshutiwa kimasihara, lakini video imeondoka, video imeenda viral, video imekuwa kubwa, video clip ya huyu mzee hadi imepelekea pia nyimbo kuwa kubwa hata ukilinganisha na ngoma nyingi ambazo kwa sasa zina trend. Na kila ukiingia mtandaoni kwa sasa kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa ni huu wimbo mpya wa Fala wa Diameter Pallets, lakini huyu mzee ambaye amefanya challenge amechangia kwa kiasi kikubwa sana. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao mmesubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Mmekuwa wanafamilia wa kudumu kwa sababu bila nyie hatuwezi kuwa sisi, lakini pia mmejihakikishia kuwa karibu kuhakikisha kila video ambayo tutakuwa tunaipandisha kupitia YouTube channel yetu, basi muwe wa kwanza kupata notification. Sasa nikukumbushe tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, it means bado haujasubscribe, basi hapo chini ya video hii kuna button imeandikwa subscribe, iko na icon nyeusi. Basi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaiclick. It means utakuwa ume turn on notification, yani utakuwa unajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakuwa tunaidropisha hapa kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, lakini pia utakuwa umetusupporti. So na hii itakuwa ni support kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu tutakuwa tunaona wana ambao mtakuwa mmesubscribe, lakini pia ukilike video hii, ukishare, ukicomment, itakuwa kizazi sana, kwa sababu utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini pia kama utapendezwa zaidi, unaweza ukaenda kwenye mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Huko nako tunatumia Shafii TV Online. So till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.